KCA kimehimiza vyuo vikuu barani Afrika kuunganisha juhudi zake ili kuimarisha ubora wa elimu, kukuza utafiti na kujiongezea umaarufu katika ngazi ya kimataifa. Wito huu ulitolewa wakati wa warsha ya tatu ya Jumuiya ya Vyuo Vikuu Afrika AAU iliyowakutanisha viongozi wa vyuo na wasomi kutoka mataifa mbalimbali barani. Viongozi wa elimu walisema vyuo vikuu vya Afrika vimekuwa vikifanya kazi kwa kujitegemea, hali ambayo imesababisha tofauti katika viwango vya elimu na kupunguza uwezo wake wa kushindana kimataifa. Aidha, naibu chansela chuo kikuu cha KCA Profesa Isaiah Wakindiki alisema AAU inalenga kusaidia nchi za Afrika kuweka viwango vinavyofanana vya elimu ili vyeti na sifa za wahitimu kuvitambulike kote barani Afrika. Wakati huo huo, makamu mkuu wa chuo kikuu cha Ilorin nchini Nigeria, Profesa Wahab Olasupo Egbewole alisema warsha hiyo imelenga kuhamasisha utekelezaji wa mikakati itakayovifanya vyuo vikuu vya Afrika vitambulike zaidi duniani kupitia matumizi ya teknolojia, utafiti na ushirikiano wa kimataifa.
Protect our IP and make sure.
As you know, since the Berlin Conference of 18, those days in Germany, Africa, we have been acting as isolated units in terms of quality assurance, in terms of our curricula, in terms of many things. So AAU came in to try and harmonize this gap and bring around portability of African qualifications that I can move with my qualification from Nairobi to Cairo and from Cairo to Johannesburg.
He had emphasized the essence of this workshop, which is to ensure that African universities are better known. They are doing wonderfully well in their various places, but beyond that, nobody appears to see them.
Kwingineko, mtazamaji.